Ujumbe mzuri sana jioni ya leo kwa sababu ya wasikilizaji wetu wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Na swali nitakalouliza kabla ya kuendelea ni je, tunapaswa kuombea watu waliokufa au la? Swali zuri sana ambalo limeibua mjadala wakati mwingine katika kanisa la Mungu na mwili wa Kristo dunia nzima. Barikiwa wale mnafuatilia kwa njia ya mtandao Facebook na YouTube. Je, tunapaswa kuombea watu waliokufa? Kuna sababu yoyote ya kuombea watu waliokufa? Neno la Mungu linasema la hasha, hatuwezi na hatutakiwi kuombea watu waliokufa wala kufanya mambo ya namna hiyo, isipokuwa pengine unafufua wafu kama Yesu alivyofanya ili warudi katika uzima wa yaishi maisha ya kumpendeza Mungu tena. La sivyo pia kama mitume walivyofanya, walifufua wafu na watumishi wa Mungu wengine wengi walifufua wafu wakarudi katika uzima wao. Lakini mtu akishakufa, roho ikishaondoka katika mwili ikaenda kumkabili aliyeiumba, haiwezi kuombewa rehema wala toba wala msamaha wala chochote. Huwezi kumwambia Mungu aiweke mahali pazuri, mahali pa baraka, mahali pa namna gani. Mungu ameshafanya mavuno, kazi imekuwa imeisha. Kwa hivyo wanaoombewa ni walio hai na waambiwe waishi sawa na Mungu, kwa sababu ipo siku watakutana na muumba wao baada ya maisha haya. Haleluya. Nasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5, inasema walio hai wanajua watakufa. Walio hai wanajua kwamba watakufa. But the dead know nothing. Na wale waliokufa hawajui lolote. Maanake mtu akifa hajui chochote. Mtalia, mtapiga kelele, mtafanya kila kitu, lakini yeye hajui chochote. Safari imeisha. And they have no more reward. Hawana thawabu yeyote. Mtu akisha kufa huwezi kumpa thawabu, isipokuwa wale waliookolewa katika Bwana watakapofika ule uzima wa milele kwa kustahimili mapito magumu ya dunia hii, wakaishindania imani, wakaishi maisha ya kumpendeza Mungu katika dunia iliyochafuka, iliyoharibika, hao watapata thawabu. Lakini mtu akiwa amekufa, huwezi kumwombea, huwezi kumpa thawabu, huwezi kumpa baraka, huwezi kumpa chochote, huwezi kumwambia Mungu amsaidie, amsamehe, amtengenezee baraka au njia au chochote, haiwezekani. Ni kwa sababu wakisha kufa watu hawana thawabu tena. Kwa maana halisi watu wakiwa hai katika maisha yao tunawapa thawabu, tunawapa vitu vya kuwafurahisha, pesa, mali, tunawapa shukurani kwa kuwa wametusaidia, pengine wamekuwa watu wazuri wakiwa hai, ila wakifa hawana thawabu tena. Hautampelekea zawadi wala chochote, maana hakiwezi kufika alipo. Haleluya. Na anasema for the memory of them is gone, na ile kumbukumbu yao imefutwa, imesahaulika. Kumbukumbu yao imesahaulika. Kwa lugha rahisi kibiblia, mtu akifa kumbukumbu yake imesahaulika, hawezi kukumbuka chochote yeye aliyekufa. Hata walio hai watakuwa na mambo yake kwa muda tu, baadaye watakumbuka, wakumbuke, alafu watasahau, watasema marehemu mwenda zake na mambo kama haya. Hawataweza kukumbuka mengi zaidi ya pale. Anaweza kuacha ushuhuda tu, aliishi maisha mazuri, pengine aliwasaidia watu na mambo kama haya, lakini baada ya muda, miaka inapoenda, mambo yake yanasahaulika. Hata Biblia inasema anapofariki mtu mambo yake yanasahaulika, watu wanaanza kushughulika na maisha yao walio hai. Anasema their love, upendo wao, watu wakisha kufa upendo wao na chuki Ameshapotea, maana amekufa. Nakumbuka somo langu, tunaweza kuombea watu wameshakufa? Biblia inasema hapana. Pengine umemfufua arudi kwenye uzima, roho yake irudi aishi, sawa, lakini hapana njia nyingine ila kusahau mambo yake. Anasema neither have they any more a share in anything that is done under the sun. Wao hawana shirika katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Oh, tumemwandalia sherehe na alikufa, hata hawezi kula, hawezi kunywa. Oh, sio tumemwandalia kitu gani, hawezi kula, hawezi kunywa. Sio tunataka tumtumie pesa, hawezi kupokea pesa. Mambo yake yameisha. Hata watoto wanashauriwa kuwa washika mkono wazazi wao wakiwa hai. Watu wa kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu wakiwa hai, wamewafundisha, wamewahubiri, wamewaombea, wamewasaidia, wameshauri mambo ya kiroho, wamekuwa salama, wamewasaidia katika habari ya Mungu. Wanatakiwa kubarikiwa, kupewa heshima wakiwa hai. Lakini wakifa hawana jambo zaidi ya kumbukumbu yao kusahauliwa. Tutakumbuka tu matendo yao, lakini wao tutasahau habari yao. Kwa nini? Ndio maana Biblia inasema kwamba hapana muda, hatuna nafasi ya kuombea watu waliokufa. Tunakuambia leo uombe, tunakuombea leo, tunakuelekeza leo, tunakuambia maisha yako namna hii kwa sasa ukiwa hai. Ukifumba macho roho yako ikiondoka, hatuna namna ya kusaidia. Hilo ni neno la Mungu. Kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 27. Na imeamriwa na imewekwa, imeandikwa, watu hufa mara moja tu. Mtu hawezi kufa mara mbili, mara moja tu. Baada ya hapo kuna hukumu inamjia mtu huyo. Kwa lugha rahisi, mtu akifa huwa anaingia kwenye hukumu. Mtu akifa kwa lugha rahisi huwa anaingia kwenye hukumu. He enters into judgment, anaingia kwenye hukumu. Aanze kutoa hesabu ya maisha aliyoishi akiwa kwenye mwili huu wa kufa. Roho yake inamwendea muumba aliyeiumba iweze kutoa hesabu aliishi namna gani kwenye mwili huu akiwa katika dunia hii, katika nchi hii. Kwa hivyo hawezi kuombewa mtu aliyekufa, hawezi kuombewa toba wala rehema, na yeye mwenyewe hawezi kutubu, maana ameshaingia kwenye hukumu. Hata hivyo, mtu kabla ya kufa huwa anajua anaelekea wapi, kama ni katika uharibifu wa jehanamu au uzima, huwa anajua. Ndio maana watu wengi hung'ang'ana kufa, hushindana kuondoka katika mwili huu, kwa sababu huwa roho inaona inaelekea wapi. Kwa hivyo kuombea watu waliokufa kibiblia si sawa. Kuombea Bwana awasaidie, awarehemu, sijui awafanyeje, awafungulie milango, awafanyeje, awaweke mahali pazuri. Hakuna mahali pazuri Mungu anaweza kumpa mtu akisha kufa. Mtu anajiandalia maisha akiwa hai. Uzima wa milele anaupokea mtu akiwa hai. Mtu anatengeneza njia zake akiwa bado ana mwili wa kufa huu, mwili huu wa kuharibika. Akiwa hajafa anaweza kutubu, kumgeukia Mungu, kuokoka, kujaa nguvu za Mungu, kumpendeza Mungu, kuzitii na kuzishika amri zake, kuishi maisha ya utakaso, maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo kulingana na Ibrania sura ya 9:27 ni kwamba watu wakiishi maisha ya anasa, uasherati, uzinzi, ukahaba, bangi, pombe, mizimu, kuabudu mizimu, majini, vitu vya namna hiyo, uchafu wa kila namna, uchawi na ushirikina, wakiwa hai wanatakiwa kurudi kwa Mungu. Watu wakiishi maisha ya uongo na udanganyifu na hila, wanatakiwa kurudi kwa Mungu wakiwa hai, watubu, waokolewe, wasamehewe, watakaswe, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele.
Lakini wakisha kufa, Biblia inasema katika Ibrania 9:27, watu hufa mara moja tu, na baada ya hapo ni hukumu ya milele, hukumu itishayo. Kwa hivyo ni ajabu sana kama tutaweza kufarijiana duniani kwamba wewe endelea kufanya tu mambo yako, endelea kunywa pombe, endelea kufanya uzinzi, uasherati, ukahaba, uasherati, ukahaba, endelea kuvuta bangi, endelea kuuza bangi, endelea kutukana watu, endelea kuiba, endelea kuua na kuvunja, alafu baadaye tunakwambia uweze kuokoka na umeshakufa. Haiwezekani. Unatakiwa kuokolewa ukiwa hai. Unatakiwa kuwa mzima ukiwa hai. Umjue Mungu wako, mjue sana Mungu ukiwa hai. Fanya mahusiano na Mungu ukiwa hai. Huwezi kuishi maisha ya pombe alafu baada ya kufa tukuombee tena. Tunakuombeaje? Ukiwa hai, tengeneza mambo yako na Mungu, ishi na Mungu. Ukiwa hai, tengeneza uhusiano wako na Kristo Yesu. Ukiwa hai, okoka, acha mambo yasiyompendeza Mungu, maana ukifa unakabiliana na hukumu. Hatuwezi kukuombea uende mahali pema peponi, uende mahali pazuri, mahali si uhifadhiwe, uwe salama. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ukishakufa kinachofuata ni hukumu. Kwa hivyo ujumbe huu unayafikia mataifa na wote wanaosikia kwa njia ya mtandao. Inawezekana kuna mtu anasikia kwa mbali, ni kwamba haipo, neno la Mungu haliruhusu wafu kuombewa. Wakiwa hai washughulike na muumba wao, wakiwa hai waokolewe, waiamini Injili, waamini kazi ya msalaba, wabadilishe maisha yao, wamwendee yeye aliyewaumba kwa sura na mfano wake, waokolewe, watakaswe, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Mwenendo wao ubadilishwe, tabia zao na maisha vibadilishwe wakiwa hai. Lakini wakisha kufa, hapana namna nyingine. Hatuwezi kuwaombea, hatuwezi kuwaombea rehema, hatuwezi kuwafanyia ibada ili Mungu awakubali. Haiwezekani kamwe. Hebu nisome maandiko mengine katika kitabu cha Mhubiri. Huyu mtu wa hekima huyu, nampenda sana mtu huyu, aliandika maneno mazuri. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12. Nasema, na mwisho wa mambo yote umekwisha kusikiwa, mche Mungu na uzishike amri zake. Na haya ndiyo yote mambo yote yampasayo mtu au mwanadamu. Na haya ndiyo makusudi ya kwanza ya Mungu, makusudi ya asili, ndiyo chanzo cha tabia zote njema, ndio mizizi ya tabia, ndio msingi wa furaha yote, ndio shughuli yote ya mwanadamu. Amche Mungu na kuzishika amri zake akiwa hai. Maana yake mstari wa 14 unasema, maana Mungu atazileta hukumuni kazi zake zote, hata mambo yote yaliyo katika siri. Tunaweza kuonekana wazuri kwa wanadamu, lakini mambo tunayafanya gizani yanatisha. Sasa fikiria tunamwombea mtu amekufa na alikuwa anafanya mambo ya gizani yanatisha. Watu hawamuoni, lakini mambo yake ya gizani ni magumu. Tunamuombeaje? Ameshakufa, hakumcha Mungu, hakushika amri zake, hakumpendeza Mungu, hakuokoka, hakukubali uzima wa milele, hakukubali jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Twawezaje kumwombea? Jibu ni kwamba haiwezekani kamwe. Hey, anasema maana Mungu ataleta hukumuni kazi zote za mwanadamu, hata mambo ya siri yakiwa mema au mabaya. Kwa lugha rahisi, ukiwa hai, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Ukiwa katika uzima huu, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Usijaribu kuleta mchezo. Ukiwa katika uzima huu, hujafa, Roho haijaondoka kwenye mwili huu. Mkabili yeye aliyekuumba, mwendee yeye aliye na uzima wako. Mwambie, Baba, nimekuja, natengeneza mahusiano na wewe, nisamehe dhambi zangu, nitakase, nioshe kwa damu yako. Andika jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Tengeneza mahusiano na Mungu ukiwa hai, maana ukifa, kama Waebrania 9:27 inavyosema, watu hufa mara moja tu, na baada ya hapo ni hukumu. Kwa hivyo jibu langu katika swali hili, je, tunaweza kuombea watu waliokufa? Jibu ni hapana kabisa, kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Wanatakiwa kwenda kwa Mungu wakiwa hai, wamjue Mungu wao, wafanye mahusiano na Mungu, walijua neno, waliishi neno, watafute kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Usipendeze wanadamu wakakuita mzuri, lakini mambo ya gizani unayaishi. Afadhali watu wakuchukie, lakini umpendeze Mungu. Haya ndiyo maisha ya binadamu. Lakini ukifanya mchezo, mtu hufa mara moja, naye anaingia kwenye hukumu. Kwa hivyo jibu langu li wazi kwa somo hili na swali hili ambalo ni tata sana katika mwili wa Kristo, kwamba wafu hawawezi kuombewa. Wakiwa hai watu watengeneze mahusiano yao na Mungu. Ukiwa hai mtafute Bwana aliyekuumba. Ukiwa hai kubali Injili, iamini Injili. Ukiwa hai usimpinge Mungu. Ukiwa hai usimdhihaki Mungu. Ukiwa hai usimtukane Mungu. Ukiwa hai usimchezee Mungu. Chezea wanadamu, lakini Mungu aliyekuumba mheshimu, muogope, rudi kwake, tengeneza mahusiano. Kubali utakaso wa damu ya Yesu. Liamini jina la Yesu ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Na baada ya hapo ukimaliza maisha haya, Biblia inasema wazi, hakuna hukumu juu yao wenye haki. Watu wakiwa wenye haki hawawezi kuhukumiwa, wanapata thawabu za milele. Karama ya Mungu ni uzima wa milele, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Waelewa, mtu akiwa mwenye haki anakubali Injili, anaamini jina la Yesu, anaokolewa, jina linaandikwa kitabu cha uzima wa milele, naye anafanyika kuwa mwenye haki wa Mungu. Hana hukumu mtu huyu. Kinyume chake atapokelewa na apewe thawabu za kushindania imani ya wokovu akiwa katika mwili wa kuharibika. Fanya hima, usicheze na maisha yako. Tengeneza mahusiano yako na Mungu ukiwa hai, ukiwa bado uko beautiful, bado uko handsome, mzuri na mtanashati kwa lugha ya Kiswahili, bado una nguvu za kutembea na kuongea na kufanya kazi. Wakati huu huu tengeneza mahusiano yako na Mungu, kwa sababu baada ya haya yote kitakachofuata ukifa ni hukumu tu. Kwa wale waliookolewa na kutakaswa na kukubali Injili na kuyaishi matakwa ya Kristo Yesu, wataurithi uzima wa milele, watakaa na Bwana milele hata milele. Parapanda itakapolia, nao watakwenda na Bwana, watamlaki Bwana mawinguni, nao watakwenda naye. Yohana akasema, nikaiona nchi mpya na mbingu mpya zitokazo kwa Mungu aliye juu. Hao watamuona Mungu baada ya maisha haya. Na hata hivyo, mtu kama alikuwa ameokoka, hatuwezi kumwombea akiwa amekufa. Akishalala mauti, akishaondoka kwenye mwili huu, hatuna kazi ya kumwombea. Tunaombea watu walio hai na kuwahubiri wakiwa hai, wazibadili njia zao, wamrudie Mungu aliyewaumba kwa sura na mfano wake. Watumishi wa Mungu wakifariki, wakilala mauti, waliookolewa wakilala mauti, hatuwezi kuwaombea isipokuwa tunamfufua kama alivyofufuliwa Dorcas. Watu wakasema alitenda mambo mazuri, wakamwambia Petro, haiwezekani, turudishie Dorcas. Akarudishwa Dorcas kwa sababu alikuwa na matendo mazuri katika mji ule. Maisha yake yalimpendeza Mungu, aliwasaidia watu, alikuwa mtu mwema kwa sababu ya kumwamini Yesu na kuishi maisha na matakwa ya Kristo. Lakini la sivyo, hata mtu akiwa ameokoka Akiondoka katika mwili huu, hatuna biashara ya kumwombea na hawezi kuombewa, maana hakuna atakaye kusikiliza sawa sawa na neno. Mungu huwa anafuata neno, hafuati maneno ya watu, hafuati dhehebu, hafuati dini, anafuata neno lake. Neno linasema mtu akifa kinachofuata ni hukumu, na amesema kwa habari ya wenye haki hawako tena chini ya hukumu. Bwana atusaidie na ujumbe huu ukufikie wewe uliyesikia kwa mbali na karibu, na kwa wale mlio katika mitandao Facebook na YouTube. Mungu awabariki, awape neema kuishi na Mungu siku za maisha yetu. Amekupa miaka mingi, miaka 100 sawa, 70 sawa, 60 sawa, amekupa 50, miaka aliyokupa uishi kumpendeza, uishi kumfuata, uishi kumuishi yeye. Kubali kuishi matakwa ya Mungu aliye hai. Kubali kuishi katika uhusiano wa kweli na Mungu wako. Kubali kuishi katika wokovu. Saa yaja hautakuwa na muda wa kutubu wala kuokolewa. Haya ni maneno ya Mungu aliye hai kwa wale wanaosikia kwa njia ya mtandao na wanaosikia kupitia masafa ya vyombo hivi mahali hapa. Yesu yuwaja na yuwazi kusema mahusiano yako wewe na yeye ndio yenye nguvu kuliko mambo yote. Hautafanyiwa ibada ya maombi baada ya kufa ili upate kusamehewa na kutakaswa. Kwa sasa usimpinge Mungu, usiwe kinyume na Mungu hata siku moja. Jaribu sana maisha yako. Mwamini Mungu ukiwa hai, tafuta uso wa Mungu, okolewa, amini jina la Yesu. Kubali wokovu wa kweli ukiwa hai. Badilisha mwenendo wako, badilisha maisha yako. Kama kuna vitu unafanya unajua viko kinyume na Mungu, acha tu, acha tu, mgeukie Mungu, kwa sababu muda utafika hautaweza kutubu wala kuokolewa. Ukiwa hai unaruhusiwa kutengeneza mahusiano na Mungu. Ukiwa hai unaruhusiwa kurekebisha uhusiano wako na Mungu aliye hai. Hii ni injili ya msalaba. Kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu aliye hai. Kazi ya msalaba ni nguvu kwa wanaookolewa, lakini upuzi kwa watu wanaopotea. Mungu akupe neema uhesabu kwamba maneno haya yanaweza kukusaidia katika mambo yote uyafanyayo. Kumbuka Muumba wako ukiwa katika mwili huu, ukiwa hai. Usingoje uwe dhaifu uharibike, alafu ufe, alafu utaanza kufikiri watu wataomba, watu watakusaidia. Hapana, hata wale wanaambiwa tumemwombea na alishakufa wanafarijiwa na kudanganywa. Ukweli ni kwamba mtu akiwa hai amtake Yesu, amtake Yesu, amtake Yesu, atubu, aokolewe, arudi kwa Mungu wake aliyemuumba akiwa hai katika mwili huu. La sivyo hakuna maombi, rehema wala msamaha baada ya kufa. Soma maandiko vizuri. Hata yule mwizi msalabani alimwambia Yesu, nisamehe, hapa akiwa hai, alikuwa hajafa. Fikiria vizuri. Yesu akamwambia, amin amin nakwambia utakuwa nami paradiso siku ya leo. Unaelewa vizuri kweli? Hakusema hayo akiwa amekufa. Yesu alikuwa bado hajafa na yeye hajafa. Akajua huu ndio muda wa kupatana na Yesu nikiwa bado nina uzima. Sijakata roho, mwili haujakuwa baridi, damu haitembei, moyo umekoma, roho imeondoka, sitaweza kumaliza hii kesi. Akamwambia Yesu akiwa msalabani, oh Yesu nikumbuke paradiso. Yesu akamwambia utakuwa nami paradiso siku hii, leo hii. Bwana atusaidie, atupe neema. Aliye na sikio na asikie haya ambayo Roho anena na mataifa. Aliye na sikio na asikie haya ambayo Roho anena na mataifa. Mungu akubariki katika jina la Yesu kwa kusikiliza mafundisho haya kwa njia ya mtandao, na wale ambao wamefuatilia kutokea mahali hapa, najua sauti hii inafika mbali. Mungu akusaidie kujua ndizo nyakati zako ukiwa hai. Usijitembeze tembeze tu huku na kule na kufanya mambo ya ajabu ajabu, na usielewe kwamba ukiwa hai, malizana na Yesu, malizana na Mungu wako, malizana na mfalme, ili siku ukiondoka katika mwili huu akukaribishe nyumbani.
Tuko hapa tunahubiri wokovu, hatubahatishi chochote, hatuogopi chochote, tumeokolewa na Bwana na tunahubiri kile tunachokijua na kukiamini kabisa na kukiishi, na tuna uhakika na maneno haya ya uzima, maana yametutoa mbali. Achana na pombe, achana na uzinzi, uasherati, achana na ukahaba, achana na bangi, achana na kuua na kuuana, achana na chuki na hasira, achana na vita, acha kabisa mambo ya ovyo, acha uchawi na ushirikina, acha kuamini mambo ya nguvu za giza, acha kuamini waganga, achana na wasali. Njoo kwa Yesu anayeokoa, nawe utamjua Mungu aliye hai, na hata siku zako zikiisha kwenye mwili huu utafurahia na Bwana milele na hata milele. Mungu awabariki katika jina la Yesu.